Anasema kuwa maji ni uhai, ila uhai huo upo hatarini kwa wakazi wengi wa kaunti ya Marsabit wanaoenda kilomita nyingi kusaka bidhaa hiyo adimu na muhimu sana kwa maisha ya kila kiumbe chenye uhai. Jicho langu hii leo linaangazia kijiji cha Golole, Manyatta ya Guyo Arero iliyo eneobunge la Saku, kaunti ya Marsabit. Mimi ni Samuel Kosgei, tuandamane nawe hadi tamati kwenye makala haya Kero la Maji Kijijini. Nafunga safari kuelekea kijijini Golole, Manyatta ya Guyo Arero iliyo katika eneobunge la Saku, kaunti hii ya Marsabit. Ni kilomita karibia 10 kutoka mji mkuu wa Marsabit. Barabarani inapatana na malori ya kubeba maji, mengine yanaelekea kisimani, mengine yanatoka kisimani. Ndiyo njia pekee ya kubeba maji mengi, maji ya kuja kuuziwa wanakijiji kwa shilingi 20 kwa mtungi moja. Mimi na wenzangu tunaamua kuwatafuta wenyeji wa Manyatta Guyo Arero. Tunafika katika boma mojawapo, tunampata Bwana Ware ambaye ni mzee wa kijiji. Sauti za ndege zinatukaribisha kwa nyimbo za asubuhi. Mkewe kwa umbali anawaandaa punda wake ili waanze safari ya kuondoka kwenda kisimani kuteka maji. Punda ndiyo njia afadhali kwenda kisimani kwani ni mbali, umbali wa kilomita 10. Mkaza mwana wake Bi Lydia Sake anatueleza kuwa kwa kawaida wao huamka saa 11 ili kutembea kwa masaa 8 kwenda na kurudi. Licha ya umbali wote huo, punda wao hubebeshwa mitungi miwili tu, kwani punda wanachoka mno kutokana na umbali na pia jua jingi.
Tukiamuka tukienda maji, tunaamuka saa 11 tunaelekea Kupikalo. Tukifika huko ni karibu saa 2 hivi, kurudi ni saa 6. Tunabeba jerkeni mbili tu kwa punda, tunaelekea huko, tukirudi ni saa 6. Hiyo maji tunatuza, tunagawa kupika na kuosha nguo.
Anasema kuwa maji wanayopata kwa siku ni kidogo mno, kwani kupika, kuoga na hata kunywa ni shida mno. Kula ni mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Kuoga ni kama ndoto kwao, kwani maji ni kama dhahabu kijijini humo, hamna katu.
Uhaba wa maji imechangia kuwa na uhaba wa chakula, wengine hata wapiki mchana. Hii maji yenye utapata unapeleka mpaka jioni, unakaa mchana mzima unakunywa tu chai, unapika jioni. Ifike hata jioni watu wote wakirudi nyumbani ili wapate chakula. Sasa watoto wana survive, yaani wanaishi kama watu wazima tu, hakuna chakula watapata mchana mzima, wanakula kitu kidogo asubuhi mpaka jioni. Ama wanakunywa tu chai mpaka jioni, hakuna kitu kingine wanatumia mchana.
Hiyo ndio kule mara moja ama mara mbili kwa siku. Ni chakula hakuna ama nini inasababisha labda wasiwe na kula mara nyingi ama tatu kwa siku labda?
Kwa sababu ya maji tu, hawana maji ama wanaongojea wale wameenda maji. Hata wakifika hawapiki kwa time, kwa hata huyo mama amechoka. Akifika labda anaenda kutafuta chakula. Hata chakula ni shida. Ni hivyo ndo hawakuli mara mingi.
Kutokana na kuchelewa kwenda mtoni kwa kutusubiria, basi tunaamua kufunga safari kuelekea kisimani pamoja, lakini kipindi hiki kwa kutumia gari. Lydia na shemeji yake Lucy Guyo wanaweka mitungi yao kwenye buti ya gari na tunang'oa nanga kuelekea kisimani Kubigalo. Lucy mwenye miaka 19 anajawa na furaha, kwani anafahamu kuwa leo hawezi akachoka, hawezi akaumizwa na jua wala vumbi. Ana furaha. Labda siku zote huwa mnatoka saa ngapi hapa? Normal days.
Kwenda wapi?
Kwenda mtoni.
Saa 12 hivi.
Na wanafika saa ngapi?
12:45.
12 hivi eh? Okay. Kwa hivyo basi wacha leo tuone itakuwa tutachukua muda gani, si ndio?
Eh.
Kwa gari. Na leo pia tumetoka, angalau jua limetokea, maana yake tumetoka 6, ndio?
Eh.
Wacha basi tuone mambo itakuwa namna gani. Haya basi msikilizaji, umesikia mambo ndio kama yale. Tunaondoka sasa hivi katika eneo hili la Golole ambapo imekuwa ni safari kero nyeti kabisa maji eneo hili. Punda wamekuwa wakitumia kutoka saa 12 hadi saa 6 kurejea. Msikilizaji, tuone basi mambo yatakuwa kuwaje leo na tuone mambo yatakuwaje ukizingatia kwamba kero la maji katika eneo hili limekuwa donda sugu sana. Njiani tunapatana na ng'ombe wakielekea kisimani kilichochimbwa na Wachina, akina mama barabarani na malori mawili yakitoka kisimani. Na baada ya kusafiri kwa zaidi ya saa moja, yani karibia kilomita 30 kwa njia ndefu inayotumiwa na magari, tunafika kisimani Kubigalo. Mbuzi wamejaa, pia ng'ombe wamekita kambi, ngamia nao wanakata kiu, ndege na binadamu kwa ujumla vivyo hivyo. Kufika kisimani tunapatana na mzee wa Rio Abutane. Sura na uso wake unasema kila kitu. Anaonekana mchovu, amenyong'onyea, vumbi limemjaa na jua limemchoma vya kutosha. Amewaleta mbuzi wake kisimani Gubigalo. Yeye anasema alirauka saa 1 asubuhi na kufika kisimani saa 5:30 asubuhi.
Aya, imetoka saa 1 bana, imeingia hapa mpaka saa 5:30 kufika hapa, na imetoka saa 1 huko na imefika saa 5:30 hapa.
Kufika kutoka saa Mfugo wako ni gani? Mbuzi, ng'ombe ama nini?
Mbuzi hata ng'ombe iko, lakini hata ng'ombe imeingia kwa hapa boma nakula maji alafu naenda borini. Itagagapite sana.
Mrembo, sasa ushafika sasa, ndio? Unajisikiaje umefika haraka kidogo pole? Ni furaha na kicheko baada ya Lydia na shemeji yake Lucy kufika kisimani mapema. Anasema endapo wangekuwa wakienda kisimani kwa gari, basi maisha yangekuwa mepesi na matamu, kwani hakuna kuchoka ikilinganishwa na hali ya kutembea. Leo tofauti imekuwa ni gani na siku zote?
Nikiwa naenda na mguu kufika hapo kurudi, unajua na take time. Alafu saa hii kukuja na gari, hiyo ndio nzuri. Hiyo ngine hata nikifika home niko na uchovu mob. Hata siwezi fanya kazi juu mtu juu naweza lala. Hata si feel poa sometimes, kichwa inaniuma. Lakini saa hii na feel poa juu sijaenda na sijachapa na mguu.
Aidha anasema kuwa kero la ukosefu wa maji ndio sababu mojawapo ya wasichana wengi wadogo katika eneo hilo kuacha shule na kukimbia kuolewa. Sema ati nini ilifanya ukaacha shule? Nini?
Hata kwa sababu ya maji ndo nilitoka kwa choo. Sometimes hata kuosha sare za shule ni shida.
Okay. Kwa basi kama maji labda ingekuwa labda ungeendelea na masomo yako. Bi Lydia, umesikia alivyosema Lucy kwamba alikatiza masomo yake kwa ajili ya matatizo ya maji. Labda tuzungumziaje hiyo, hasa kuzingatia pia wewe ni mwanadada ambaye angalau umepata masomo yako.
Lucy ameacha shule kwa sababu ya maji. Ameacha shule, hajamalizia shule kwa sababu shida ya maji ni mingi. Kwa manyatta yao ni baba yake tu na mama. Sasa vile ameona hakuna usaidizi ingine ya kuendeleza mbele, ndio akatoka kwa shule akaolewa. Sasa kwa wasichana wengi wako na hiyo shida. Kwa hiyo shida wasichana wengi hawana maji ya kunawa mwili, hata ndio maana wanatoka kwa shule. Hata wakifika nyumbani kutoka shule hakuna chakula wamepikiwa.
Ndio wasichana wengi wanatokanga kwa shule.
Msikilizaji, imebainika kuwa ukosefu wa maji sio kero tu kwa kiu ya binadamu na mifugo, bali pia hukatiza kiu ya masomo na elimu. Elimu ya msichana, wengi huridhia kuolewa ili kuondokea mahangaiko nyumbani kwao. Wakazi hao wanatoa wito kwa viongozi husika, ikiwemo mwakilishi wa wadi ya Sagante Jaldesa, mbunge na gavana. Nikisimulia makala haya ya Kero la Maji Kijijini, mimi ni Samuel Kosgei.